Sina haja yote ya kujua nilichokifuata kwako asubuhi, ila nilichokifanya kwa chifu nitakijutia.
Damu hii tutainywa wote. Damu hii ikatutie nguvu.
Chifu wangu, ndio. Tatizo nimelijua.
Cha kufanya ili tufanye utaratibu wote ili chifu aweze kuwa salama. Unaruhusiwa kwenda.
Achi! Achi! Achi chi chi chi. Achi! Safi sana. Sasa tuko hapa kwa lengo moja la kuhakikisha tunaweza kuitawala himaya yote ya Ngadu. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni kwenda kumchukua chifu ili kuchukua nafsi yake na kuhakikisha kwamba chifu anapata ugonjwa mkubwa sana ambao hautoweza kupona kirahisi. Marino, nakupa hii kazi. Hakikisha unamleta chifu hapa ili tuifanye hiyo kazi tuliyosema.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda. Sisi tuliobaki tumsubiri Marino aje na chifu kwa ajili ya kuendelea kuifanya hiyo kazi. Safi sana Marino. Wewe ndiyo kijana ninayekutegemea na umefanya kazi nzuri sana.
Sawa mkuu.
Sasa tunachotakiwa kuweza kukifanya hapa ni kuhakikisha tunabaki na nafsi yake, kisha yeye unamrudisha. Sawa mkuu. Mtukufu chifu. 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 Marino. Mtukufu chifu. Safi sana Marino, umenifurahisha sana leo. Bila shaka naamini kazi tumeimaliza. Hii nafsi tutaondoka nayo Na tutaitumia kwa ajili ya kuangamiza himaya yote, na himaya hii tutahakikisha tunaitawala.
Ndio mkuu. Heshima yako chifu.
Vijana wangu, hali yangu sio nzuri kabisa, sio nzuri kabisa, najisikia vibaya vibaya.
Chifu, inabidi twende kwenye sehemu ya mapumziko ukapumzike kidogo.
Ni sawa kabisa, twende sehemu ya mapumziko tukapumzike ili tujue tunafanyaje.
Sawa. Sasa vijana wangu, kama nilivyokuwa nimekwisha kuambieni kule ndani, hali yangu siielewi, yaani sioni kama nina uafya kwenye mwili wangu. Sasa basi, ninawataka muende kwa mtaalamu, muende mkaangalie hali yangu, maana nikiendelea kukaa hivi hali inanizidia, nitakufa. Sijui mnanielewa?
Sawa chifu.
Sawa chifu. Twende bwana, tunachelewa bwana, tunakwenda ni mbali.
Sawa.
Hodi.
Hodi mtaalamu. Karibu.
Mara ngapi?
Iheshimiwe. Karibuni.
Asante. Sasa mtaalamu,
Ndiyo.
chifu anakuhitaji maana ana shida kubwa sana.
Karibu sana Malina. Naona umekuja asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Kuna taarifa gani mpya ulionayo?
Sawa. Mwambieni nakuja.
Basi sawa.
Sawa.
Basi sawa, sisi tunaondoka.
Mkuu, ile kazi ulionipa imeenda vizuri kabisa.
Safi kabisa. Hivyo ndio nilivyokuwa nataka. Na ikibidi kazi hii inabidi tuikamilishe, ikiwezekana tumuondoe kabisa chifu kwenye maya yetu. Manake hii maya inapaswa sisi ndio tuweze kuitawala. Hakuna mtu mwingine atakayefanikiwa kuweza kutawala himaya hii ila sisi tu tuliobaki. Jambo la kuzingatia na la kufanya kwa sasa, tuhakikishe hii nafsi tunabaki nayo sisi, mtu mwingine yeyote asisubutu kuweza kuwa na hiyo nafsi.
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Unaweza ukaenda.
Himaya ya Ngadu.
Mheshimiwa.
Nahitaji kuonana na chifu.
Chifu. Chifu. Mtaalamu amefika.
Sawa, mwambiaje?
Uruhusiwa kwenda.
Heshima iwe nawe chifu.
Iwe nawe pia.
Nimeitikia wito chifu. Shida nini chifu wangu?
Hali yangu sio nzuri kabisa, yaani naumwa, yaani hata sielewi. Hebu niambie mtaalamu wangu, tatizo ni nini? Maana sielewi kabisa.
Hali hii imeanza lini chifu?
Hii hali imeanza toka majuzi. Nilianza kujihisi mchoko kabisa, mwili mzima umechoka, umelegea, alafu najisikia maumivu sana sehemu za kifua na tumbo linakata kidogo.
Ngoja niangalie tatizo hili linatokana na nini.
Sawa sawa, mtaalamu wangu.